If you have a good finishing, inshallah, and also we have the balance between animation, offensive and defensive, because we know that Yanga has a good, very, very good players in attacking. So we can win. But we must be focused all in the game, in 8, 10, 19 minutes for the game.
Swali la
Now I have two mouths in Tanzania. I know all the players of all the teams in Tanzania, NBC Premier League, and also I know very, very good my players. And so we respect every team, and we have good respect also for the big teams in Tanzania like Yanga. And I have a big relationship with the coach because I know him very, very good. He know me. And also now we are ready to be also to have a good ranking, because now we are not far between Yanga. So we have to play good firstly, because if you want to win, we have to be focused to our plan. I make plan for the players, and the players, that's what I told before, they are smart and they understand easily. So if we are in our performance, inshallah, tomorrow, we, what is the word in the Tanzanian? Ushindi azima.
Sawa, swali la pili kwa mwalimu.
Mechi zipo nyingi na hii ni moja ya mechi ambazo zipo kwenye ligi. Kwa hiyo tuna maandalizi mazuri na mentally tupo focused na prepared. Kwa hiyo tupo tayari kwa ajili ya mchezo kesho.
Sawa. Maswali matatu kwa mchezaji. Karibu hapa. Karibu.
Kesho mnaenda kukutana na mpinzani ambaye hajapoteza mchezo hata mmoja, pia vile vile hajaruhusu goli kwa kila mchezo. Nyinyi kama wachezaji na benchi la ufundi kwa ujumla, mmefanyia kazi kiasi gani kuhakikisha kesho mnapata matokeo chanya dhidi yao?
Kwenye maandalizi tunafanya maandalizi ya asilimia kubwa kwa kujiangalia sisi na pia mpinzani tunamtumia kama reference ili tuweze kuona wapi tunaweza kuexploit. Kila timu inakuwaga ina strength pamoja na weakness. Kwa hiyo tunajua strength yao iko wapi na weakness yao iko wapi. Kwa hiyo sisi tukifocus zaidi katika performance yetu itatupa matokeo chanya.
Swali la pili kwa mchezaji. Swali la pili kwa mchezaji. Adolf, mnakwenda kucheza na Young Africans lakini wakiwa wanacheza katika uwanja wenu wa nyumbani. Zungumza na Azam FC kuwakaribisha kuelekea mchezo huo, kwani wao pia ni sehemu ya sapoti na wafanya kuwa na hamasa zaidi uwanjani.
Tuseme ni bahati kwa sababu kuwa na game ambayo ilipaswa kuwa away kuicheza nyumbani. Kwa hiyo ni chance pia kwa mashabiki wetu kuja kwa wingi kusupport timu yao, kwa sababu hatutowaangusha. Tutafanya kila jitihada tulizokuwa nazo kutokana na maandalizi mazuri tuliyofanya. Kwa hiyo ni nafasi kubwa kwetu sisi kama wachezaji kuweka statement kutokana na malengo makubwa ambayo tumejiwekea msimu huu, na tunacheza dhidi ya timu kubwa ambayo pia nao wanagombea ubingwa pamoja na sisi. Kwa hiyo ni nafasi nzuri kwetu sisi. Kwa hiyo niwaombe mashabiki wetu waje kwa wingi kusupport timu yao katika mchezo wa kesho.
Shukrani sana na kila la heri.
Asante.
Sawa. Ni